Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuelekea katika michuano kwa msimu mpya wa mwaka 2025 2026, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kupitia shirikisho hili tayari wameshatangaza tarehe rasmi ambapo watakwenda kupanga draw kwa ajili ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2025 2026, bila kusahau draw kwa ajili ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Sasa fahamu, kwa mujibu wa ratiba ambayo imeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ni kwamba siku ya Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2025 katika nchi ya Tanzania ndipo draw ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho sambamba na ligi ya mabingwa barani Afrika itakapokwenda kuchezeshwa. Fahamu, kwa upande wa nchi ya Tanzania kunako michuano mikubwa ya kombe la shirikisho tutakwenda kuwakilishwa na vilabu viwili, ambapo tunashuhudia nchi ya Tanzania imeweza kupata bahati ya kuwa miongoni mwa nchi 13 ambazo kwa upande mwingine zinaingiza orodha ya vilabu vinne ambavyo moja kwa moja vinakwenda kushiriki michuano, viwili vikishiriki klabu bingwa, viwili vikishiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaona nchini Tanzania tumebarikiwa hilo kutokana na pointi ambazo tumezikusanya kutokana na ushiriki wa vilabu hivi katika michuano hii. Sasa fahamu, kwa upande wa kombe la shirikisho nchini Tanzania tutakwenda kuwakilishwa na klabu ya soka ya Azam Football Club ambao wao katika ligi msimu uliomalizika walimaliza katika nafasi ya tatu, bila kusahau tutakwenda kuwakilishwa na Singida Black Stars kutokea mkoani Singida ambao wao pia nao walimaliza katika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu uliomalizika. Lakini katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu mpya 2025 2026 nchini Tanzania tutakwenda kuwakilishwa na vilabu viwili, bingwa wa ligi kuu ya NBC ambapo hapa tunaenda kuongelea ni klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambapo tena msimu uliomalizika napo pia walishiriki michuano hiyo. Lakini bila kusahau tutakwenda kuwakilishwa na Simba Sports Club ambao wao tunaona wanarejea tena katika ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kumaliza katika nafasi ya pili ya ligi kuu ya NBC. Msimu uliopita Simba wao walifika mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanarejea katika ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kumaliza katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nafahamu kwa mujibu wa ratiba ambayo imeweza kutolewa ni kwamba michuano ya mwaka 2025 2026 ratiba yake imekuja kitofauti. Ni vilabu viwili tu kati ya vile vilabu 62 ambavyo vinakwenda kushiriki michuano hii vitakavyoanzia hatua ya raundi ya kwanza, na hii inaitwa hatua ya awali. Basi fahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club, Yanga Sports Club watakwenda kuanzia katika hatua hizi za awali. Kwa hiyo raundi ya kwanza tunaona kwa upande mwingine Simba na Yanga wameshindwa kwenda, ni vilabu viwili tu, yani Mamelodi Sundowns na klabu ya soka ya Al Ahly ndio vilabu pekee ambavyo havitocheza raundi ya awali, yani preliminary round, vitakuja kuanzia katika raundi ya kwanza. Kwa hiyo tunaona mara baada ya mechi hizi kuchezwa nyumbani na ugenini, tunashuhudia zitakuwapo ni vilabu 60 ambavyo vitacheza kati ya vile 62 kwa sababu viwili vimetolewa, na tunashuhudia mara baada ya vilabu hivi 60 kucheza viwili moja kwa vitapatikana vilabu 30. Vilabu hivi moja kwa moja 30 vitakwenda kuungana na Mamelodi Sundowns na Al Ahly na kufanya vilabu kuwa 32 ambavyo vitakwenda kucheza ile raundi ya kwanza, na mara baada ya hapo vitapatikana vilabu 16 ambavyo moja kwa moja vitakwenda kupangiwa makundi. Kwa hiyo tunaona makundi yatakuwa ni manne yenye timu 4. Kwa hiyo tunaona katika timu 62 ambao wataanzia raundi ya awali, yani preliminary round, ni Mamelodi pamoja na klabu ya soka ya Al Ahly na Simba. Tunaona wao msimu huu wameshindwa kwa sababu ya kushiriki kombe la shirikisho. CAF wamekuja na mfumo huo. Kwa hiyo tunaona hii ni taarifa ambayo Simba moja kwa moja ile ende hatua makundi na Yanga watacheza michezo minne, yani raundi ya awali preliminary round, kisha watakwenda first round, raundi ya kwanza katika mechi nyumbani na ugenini. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona hiyo ndio ratiba ambayo imeweza kutangazwa na shirikisho. Kwa fahamu draw ya raundi ya awali inatarajiwa kuchezeshwa tarehe 9 siku ya Jumamosi nchini Tanzania Kwa mbivu na mbichi zitakwenda kujulikana kuelekea msimu mpya wa mashindano wa kombe la shirikisho sambamba na klabu bingwa. Vile vile klabu ya soka ya Azam na Singida Black Stars nao pia watakwenda kucheza zile raundi za awali, kisha watakwenda raundi ya kwanza katika kombe la shirikisho. Hebu bwana, tuambie eneo la comment kwa upande wako kwa ratiba hii ambayo imeweza kutolewa. Ni vilabu viwili tu ambavyo havitaanzia raundi ya awali. Tuambie kwa upande wako wewe taarifa hii umeipokea.